Angel mke wangu. Afu mbona kama umekasirika hivi? Kuna tatizo?
Yaani ni jinsi gani ulivyochanganyikiwa. Baada ya kuniita Joyce unaniita Angel.
Si unajua ndio nimeamka sasa hivi, kwa hiyo kichwa bado hakijachangamka. Nisamehe sana mke wangu.
Samehe, nikusamehe, umenifanyia mimi kosa gani mpaka nikusamehe?
Alafu mke wangu, unaonekana ni kama kuna kitu ambacho hakiko sawa. Yaani unaonekana kama umenikasirikia hivi, kama tumegomana ndani hivi.
Kwani wewe hujui shida yangu mimi? Au mpaka niongee? Huijui shida yangu mimi?
Sifahamu shida yako.
Uifahamu eh? Kila siku nakwambia kuhusu nataka simu, simu. Nahitaji kununua simu. Ukienda huko ukirudi unarudi na ngonjera zako. Ukifanya hivi ukifanya hivi unarudi na ngonjera zako. Mimi nikuelewe vipi wewe mwanaume? Eh?
Mke wangu, sikufichi, yani nikwambie tu. Malalamiko yako mimi nayasikia sana na pia yananiumiza sana. Lakini huwezi amini, huko kazini pamekuwa pagumu sana. Yaani sasa hivi hamna kazi. Yaani kijiwe kimekuwa kigumu mno.
Sawa, kijiwe kimekuwa kigumu. Jitahidi basi wewe unanipa hata shilingi ngapi? 2000 mimi naweka hata 5000. Hayo malanda yako si mabao yako ya zui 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 unashindwa kuingiza hela. Hayo mazui zui kila siku unashindwa kuingiza hela. Basi huwezi kutunza wewe, nipe mimi nitunze. Nataka ninunue simu iPhone macho hayo matatu. Sio kama unanielewa.
iPhone macho matatu?
Kinachokushangaza hapa nini?
Na hiyo iPhone ni kiasi gani?
Milioni 3.
Mke wangu, kwa nini unafikiria vitu vikubwa kama hivi? Na kuwa tumeshapitisha mwezi mmoja. Hivi baba mwenye nyumba akija hivi leo kesho hapa tutamwambia kitu gani? Baadaye ukae ufikirie tunalipaje kodi, unaweza kufikiria simu ya macho matatu.
Kwanza usinichefue bwana, uende tu kazini huko. Unanitilia giza.
Basa.
Na usipoangalia wanaume wenzio watakusaidia kazi. Unaniangalia nini sasa?
Wajanja, elimu ndio kila kitu. Eh? Usione si kwamba sisi tunakaa maskani kama hivi unaona kama nini? Yaani si hatupendi yani. Yaani umri wangu yani kipindi niko kama wewe. Nilikuwa mpumbavu kinoma ise.
Ah, mi shule sifuatilii bana, sababu mcholesho, unaingia shule nini na nini, hamna unachosoma chochote. Shule ya nini? Mi bora niingie kitaa kama hivi, kwanza napenda kudansi, si unajua tena. Kwa shule micholesho tu blaza.
Unataka uwe kama Chino, si ndio?
Ah, bora kama Chino unacheza, maana shule micholesho, unaenda shule mara kufundishwa vitu ambavyo havieleweki. Sasa unaenda shule au ufanyaje?
Dogo nisikilize. Kuanzia leo muda huu unavyoongea hapa hautakiwi uwe hapa kijiweni. Sawa? Hautakiwi uwe hapa kijiweni. Hiki kijiwe sio cha wanafunzi. Nisikilize kwanza dogo, sawa? Hiki kijiwe cha wakulungwa tu. Wewe sasa hivi unatakiwa uwe shule. Yaani mpaka ninavyoongea hapa sasa hivi yani kwamba nyanyuka uondoke yani.
Ah, kwa unanikataa blaza.
Usije kaleta msala hapa, sawa? Kuanzia leo tunavyoongea hapa, hii maskani iangalie kwa mbali kama kituo cha polisi, sawa? Kama hutaki kwenda shule maskani hapo sikanyage.
Baridi tu. Baridi, shule siingii kama kawaida na maskani taangalia jinsi ninavyokuja.
Haya, futika dogo.
Baridi blaza, kumbe unakaa hapa, kumbe micholesho tu. Hiyo micholesho blaza.
Dogo futika.
Micholesho hiyo.
Ndio faida sasa ya kulungwa yani. Si unyama kama huu. Yaani mtu anakuja na faida juu yani. Ili buku mwanangu naenda kuishi leo.
Ehe. Hivi kwa nini unanisumbua kila siku? Ina maana nakuja kwako alafu sikuoni. Na hali ya kuwa unajua ni mwezi wa pili huu kodi yangu hujanipa. Unategemea mimi nakula wapi? Mimi sina kazi hapa mjini.
Nategemea nyumba yangu nipate kodi ili nipate kula. Navalisha, nalisha wanangu kupitia kodi yangu. We mpaka leo hujanipa, lengo lako wewe nini? Eh?
Mzee, baba, kikweli nimekosea mzee wangu. Yaani kiukweli hali yangu ya kiuchumi imekuwa mbaya sana. Huwezi amini, sipati pesa. Yaani napambana kweli usiku na mchana, sipati pesa. Kuna upepo fulani tu umepitia katika familia yangu, siko sawa. Na sinaga kawaida hiyo kukaa mimi bila kukuletea pesa. Kwa hiyo mzee wangu, nilikuwa naomba tu, naomba niongeze angalau hata mwezi huu mmoja ili mimi nipambane hiyo pesa na kuletea.
Vipi mwanangu? Nishakwambiaje kwanza? Nimekwambia kama wewe hutaki kwenda shule, hakuna kuja kijiweni hapa, sawa?
Nimedondosha buku langu hapa blaza, hujaliona?
Muda gani tena?
Niliondoka hapa niondosha buku langu hapa. Najua utakuwa nalo mliona kwa sababu hamna huko njiani sijawadondosha, nimekuja naangalia.
Dogo ushaanza dharau eh?
Najua umelichukua blaza, kuna.
Ushaanza dharau.
Najua utakuwa nalo mwenyewe. Sasa buku sila hapa blaza. Kwa hiyo blaza ulikuwa umelichukua afu ulikuwa unataka nikaushie hii. Wewe mtu mkubwa ingia mtaani katafute hela huko. Buku ndio unataka nikashie buku.
Apotea basi, nitaanza na wewe basi.
Ndio una maskani umenikataza nisije. Buku hili.
Yaani niendelee tena kukuvumilia? Niendelee tena kukupa muda mwingine? Wa nini sasa? Wakati alikuwa umeshakaa miezi miwili na umeshindwa kuniletea. Leo hii nikuongeze tena siku nyingine? Sitokuongeza hata siku moja. Naomba nipe pesa yangu niondoke niendelee na maisha yangu. Sina maisha mengine zaidi ya nyumba yangu. Kwa nini unapenda kuninyanyasa wewe?
Hapana mzee wangu, hapana mzee. Baba, kikweli ati wewe ni mkubwa, ni mtu mzima, pia una familia. Najua hali ya kiuchumi kupata na kukosa mwenyewe unajua ndani ya nyumba, lakini sidhani hata Mungu kila siku atakuwa ananifanya mimi niweze kukosa tu hizo pesa. Maisha ni foleni. Kama leo nimekosa, basi kuna wengine wanapata. Na mimi pesa nitapata tu. Nakuomba mzee wangu, nisaidie tu hiyo wiki moja. Mimi kiukweli pesa nitapata, ingawa kwa sababu napambana. Yaani sio kama nimekaa tu mzee wangu, napambana, hiyo hela mimi nitakuletea.
Sasa nisikilize. Nakupa siku tatu tu. Sina sababu tena ya kukupa wiki mbili, wiki tatu, sijui wiki tano. Nakupa siku hizi tatu tu. Nahitaji pesa yangu. Sitokuja hapa. Tia mwenyewe. Sawa? Halafu mwanzo ulivyokuja hapa ulikuwa mtu mzuri tu. Eh? Wakati una matatizo ya chumba umekuja hapa vizuri. Sasa hivi umebadilika kabisa. Umeshakuwa muuni wewe. Eh?
Habari yako. Vipi wewe? Wewe umeondoka hapa muda sio mchache unaniaga unaenda kazini. Mimi watu wa hivi miwago.
Niletea mimi pesa tuliyokubaliana toka asubuhi. Cha kushangaza umeenda umerudi muda huu. Hivi unajua nilikuwa nafikiria hapa nini? Nilivyokuwa nimekaa naosha vyombo, nilikuwa unajua nafikiria nini? Ninafikiria kununua iPhone macho haya matatu ili nitambishie hao mashoga zangu. Sasa basi kama umerudi kulala, endelea kulala. Mimi mwenzio naenda kuitafuta hiyo iPhone macho matatu na nitajua nitakapoitoa. Usije ukaniuliza nilitoa wapi.
Sasa shida nini baba? Shem.
Hivi una matatizo gani wewe? Wewe unakuwa na matatizo gani unanifuatilia toka ndani? Nimekwambiaje kakae na mtu wako usinifuate mimi. Hivi mimi nikueleweje wewe mwanaume wewe? Au wewe ni mwanaume sketi wewe? Wewe ni mwanaume sketi? Mambo ya familia yangu yanakuhusuje wewe unifuatilie mimi mpaka nje kama mkeo? Unanitaka nini? Eh? Wewe ulipo hapo unanitaka nini? Jiangalie chini mpaka juu. Unaanza kuja kunifuata mimi nyuma ya mgongo? Unaanza kunifuata nyuma ya mgongo wewe?
Shem, mimi sijazoea hivyo. Siku zote tunaishi vizuri. Leo shida nini mpaka mnafikia huko bana? Asubuhi asubuhi tunajizalisha ama ndo nini sasa hivi kama hivi asubuhi?
Kwa maana tumekuzalisha. Mambo ya familia yangu yanakuhusuje wewe unifuatilie mimi mpaka nje kama mkeo? Unanitaka nini? Eh? Wewe ulipo hapo unanitaka nini? Jiangalie chini mpaka juu. Unaanza kuja kunifuata mimi nyuma ya mgongo? Unaanza kunifuata nyuma ya mgongo wewe? Unashindwa kutafuta hela wewe na kuja kuchunguza maisha ya watu huko ndani. Unajua mimi na mume wangu tunaishije? Eh? Unajua tumekosania kuhusu nini? Au unabwata bwata tu, unabwata bwata tu ili mradi uonekane unaona bwata. Una kazi ya kufanya? Hauna kazi ya kufanya?
Aisha Shem.
Mwanaume mwingine kama ana mke unashindwa kufanya. Mimi na kazi yangu ya kutafuta iPhone na wai mtu huko alishanipigia simu awali tena kwenye nimetumia namba ya mtu mwingine alafu unakuja kunichanganya mimi akili yangu. Wewe unaumwa nini? Ushenzi mwingine sipendi, na usirudi tena kwangu, ukiondoka uondoke moja kwa moja.
Mke wangu, si tunatoka pamoja?
Wewe nenda safari zako na mimi naenda safari zangu.
Nilijua. Unajua muda mwingi mimi nakuonaga haupendi kuongozana na mimi. Kwa nini?
Basi sawa, twende wote.
Haina shida basi sawa. Wewe tuongozane, tukifika hapo mbele tutaachana, lakini jitahidi wewe kurudi basi.
Sawa mpenzi wangu. Leo umenifurahisha.
Kwa nini?
Umeletea t-shirt.
Nisingelileta je?
Tungegombana. Wewe acha.
Na mimi nikasema nisilete ile t-shirt. Ah, kuna mtu ambaye anapenda kulala nje.
Na ungelala kule nje.
Basi sawa. Jitahidi wewe kurudi.
Vipi? Mbona peku? Salama huko?
Kijumbe, huko nilikotoka mimi sio kwema kabisa, yani kabisa. Yani mume wangu mimi kijumbe simuelewi. Yani sasa hivi anakuja anavyotaka yeye, anakuja amelewa, mambo anayofanya siyaelewi. 9:10 sasa. Kaja jana usiku kifua game. Sijui kama unanielewa.
Unamaanisha kifua wazi?
Kama ulikuwepo. Mwanaume ambaye haelewi, yani kijumbe ambacho nataka nikueleweshe hapa katikati. Mwanaume huyo akija hapa kukuomba hela yoyote, usimpe hata shilingi 10 mbovu.
Sasa anaweza akaja hapa na mimi ni najua kabisa wewe ni mtu wake, akaniomba pesa.
Usimpe hata aliye shida mpaka kamasi za mwisho zikamtoka zile za mwisho za mwisho. Usimpe, tutakosana kijumbe.
Basi usijali, na pale umekuja kuniambia mwenyewe. Hata akija hapa sitompa hizo hela.
Na usije ukamwambia mimi nimefika hapa, usije ukamwambia nimekanya huu mguu hujakanyaga hapa.
Nakuahidi. Sawa, usijali, mimi sitomwambia kama umefika hapo, na akija akitaka hela sitompa, sitotoa hela kumkabidhi yeye.
Sawa.
Haya, karibu, maana nimetoka mbio mbio.
Nimetoka hivi kuja yeye, mimi ngoja niende hivi na safari zangu.
Haya
Kijumbe.
Usijali, usijali kuhusu hilo. Umeshakuja kutoa taarifa mapema. Usijali kabisa. Yaani mimi akija hapa sitompa hela. Yaani usijali kabisa, ondoa shaka.
Oho, sitaongea mengi na wewe utakuja kukutana nao la kwako.
Vipi inakuwaje kwanza? Mzigo wangu inakuwaje? Umekaa kimya, shida zako zimeisha? Afu mzigo wangu umekataa kunipa, si ndio?
Sikia mwanangu. Yaani unavyoniona mimi hapa nilikuwa niko na wife pale na mchekecha kuhusu pesa yako. Na najua kabisa kwamba mwanangu unanidai, lazima nikupe pesa yako kwa sababu umenisaidia.
Ah ah. Sikia. Biashara sikufanya mimi na wife wangu, sawa eh? Biashara nifanya mimi na wewe. Afu huwa sizinguliwi, sawa? Nikifanya misheni zangu zikitiki zimetiki. Huwa kuzingua huwa sitaki. Kilichonileta hapa mimi ni kuchukua mpunga wangu. La sivyo, kuna haya pesa yangu nanipa ama niondoke na demu wako.
Mbogo, hatujafikia huko mshikaji wangu. Kwani mara ngapi mwanangu sisi tunafanya madili na pesa tunapeana mshikaji wangu. Wewe mwanangu hela hii tu mwanangu ya t-shirt umenisaidia mwanangu, mimi nikudhulumu kweli? Kwa hiyo nivumilie mpaka jioni pesa yako unaipata Mbogo mwanangu. Mara ngapi tunafanya biashara mwanangu na hatujawahi kudhulumiana wala nini?
Huwa sizinguliwi, sawa? Huwa nikifanya misheni zangu zikitiki zimetiki. La sivyo, twende ukanipe changu. Pepea basi.
Usijisukume hivyo mwanangu, vipi? Wewe nivumilie mwanangu, sina kupa hela yako mwanangu, mbona unacholeshana nini?
Ah ah. Tufuate kilichotuleta hapa. Nachotaka ni mzigo wangu, mwite wewe mwanzi wako wewe.
Wewe
Mwite chapu basi, vipi mzee?
namuita.
Kuna shida nini?
Mke wangu, huyu hapa mimi ni rafiki yangu, kwa hiyo kuna pesa kidogo ambayo alikuwa ameniazima, sasa nimemcheleweshea kumlipa. Sasa hapa ndo ananidai, kanikomalia, nikamwambia basi sawa, kwa sababu umeshindwa kunivumilia mpaka jioni, nikaongea na mke wangu, mke wangu atakupa. Kwa hiyo ndo nataka mke wangu nanili umpe.
Ah ah, hebu sikia. Hebu mueleze yote, sawa? Bibi sikiliza. Huyu bwana wako huyu alikuja mimi kunikopa pesa, sawa? Ili akununulie zawadi. Pesa nikampa. Sasa kunirudishia pesa yangu imekuwa vipengele vingi sana mpaka saa hizi. Mpaka nimekuja kusema kwamba mke wangu ana pesa. Twende nikupe. Sasa tumekuja hapa kwamba ingia ndani chukua pesa mniletee mimi niondoke, sawa?
Zawadi? Wewe ushakuletea zawadi mimi? Tokea nikujua ushakuletea zawadi. Hata pipi ameniambia ushakuletea. Ehe, yakawaje?
Sasa kinachofuata nahitaji mimi pesa yangu. Hiyo hakina tena kuongea maongezi, hakuna tena vikao, hapana. Nachohitaji mimi mzigo wangu wa pesa. Kasema unayo pesa kwamba uje unipe. Kwa ndio nimekuja hapa sasa, tupatie, toa pesa, ingia ndani, toa pesa, niletee.
Lakini tunaweza tukamuomba kama unayo mpaka jioni.
Sina ombi, sina muda wa maombi saizi.
Mimi hela sina kwa sasa.
Hela siana.
Jioni basi.
Ah ah, nachohitaji mimi hapa niondoke na pesa yangu. Oya. Hebu sikieni kwanza, msinichanganye, sawa eh? Oya mani eh. Oya.
Nani mke wangu, mpe hata nusu.
Hela sina, labda nimpe nusu nyingine.
Nusu gani yani?
Ingia afu utajua nusu na wewe ongelea nini.
Lakini
Ah ah. Fuata alichokisema.
nani mke wangu ona.
Fuata maelekezo, sawa? Acha nikachukua hiyo nusu.
Wewe Mbogo, wewe mshikaji wangu bwana, mshikaji.
Oh, acha kuzingua basi.
Mke wangu, sio nusu basi, umesikia? Usimpe basi hiyo nusu, tutampa yote. Mke wangu, Mbogo.
Oh, acha kuzingua basi. Wewe vipi?
Mke wangu. Asia. Asia. Mke wangu. Asia. Mbogo, hayo sio maisha mwanangu.
Oh, usizingue basi vipi? Hebu kaa kimya basi.